This is what we envisage the road to be.
Rais William Ruto aliyeanza ziara yake ya maendeleo katika kaunti ya Nyandarua alizuru eneo bunge la Ndaragwa ambapo alizindua miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara.
4, 3, 2.
Baadaye rais alifanya mkutano wa hadhara na wenyeji ambapo aliangazia mazungumzo yake na afisa mkuu mtendaji wa mtandao wa TikTok.
Leo asubuhi nilikuwa naongea na watu wa TikTok, nikawaambia hatutaki content chafu kwa mambo ya mtandao yetu. Ile content tunataka ni ile inaendesha biashara na ile inapatia vijana wetu mapato. Kati ya serikali ya Kenya na kampuni hiyo tutaweka content moderation agenda ambayo itatusaidia kumoderate content.
Rais alidokeza mpango wa kuwezesha watumizi wa mtandao huo kujipatia mapato kama vile ilivyo katika mitandao mingine.
Na pia tumekubaliana mambo ya monetization, ndio ile internet iweke pesa kwa mfuko ya hawa vijana. Tunaelewana? So hiyo digital jobs every ward, mjipange nyinyi vijana, mtandao mko nao. Tutaleta hapa kompyuta kama ni 200 300 in every ward, ndio watu waanze kupanga ajira, kwa sababu tumekubaliana na serikali ya Marekani na Ujerumani na kule UAE na kule Saudi ya kwamba wanahitaji wafanyikazi katika internet, na tuko na vijana wetu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi.
Katika kaunti ya Baringo, rais alifika kuwapa wenyeji wa Kabartonjo hati miliki.
Nikikuita tafadhali njoo tulivyosema.
Rais alitumia fursa hii kuwaonya tena wezi wa mifugo wanaokosesha usingizi wenyeji.
Nimesema neno ngapi? Uhame Kenya, uende jela ama uende mbinguni, kwa sababu watu kidogo hawawezi kusumbua nchi yetu. Ati miaka 40 watu wanazungukana hapa na kuiba ng'ombe na kutupatia ujinga. Hiyo maneno itakoma.
Katika ziara hii pia alipigia debe mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.